Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Kitu ambacho umesahau ni kwamba tunataka you be a man, be a man my friend. Patia huyu mwanamke mimba, mpe mimba bwana, mpatie mimba bwana, hiyo tu ndio umekosea.
Wadau, mambo yanazidi kuchemuka kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa anaye trend kwenye mitandao ni kaka fulani anayefahamika kama Government Blogger kwenye ukurasa wake pale TikTok, ambaye ameenda mbele na kumusifia Oga Obinna na kumwambia kwamba yeye ni mtu wa nguvu sana na azidi kubarikiwa, aishi milele. Kwa umbali ameweza kutoa demu wa Facebook, na akaenda mbele na kumwambia anafaa sasa aweze kumpa demu wa Facebook mtoto kwa sababu washamkubali yeye kama team online relatives wake demu wa Facebook, na akasema anarudisha shukrani kwake kwa kuweza kuuplift familia demu wa Facebook to another level. Sikia jinsi ambavyo alisema.
Oh, mambo vipi watu wangu wa nguvu, mkoaje? Hope mko poa. So before the end of this year I want to commend two people. Na mtu wa kwanza nataka kucomment huyu jamaa ambaye anaitwa Oga Obinna. Ninaomba kwamba mkaweza kushare hii video ikaweza kumfikia. Oga Obinna kokote uliko, ninataka kuambia kwamba Oga Obinna, wewe ni mtu wa maana sana. Oga Obinna, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupeleke viwango vingine eh? Nachukua fursa hii Oga Obinna kukucommend kwamba wewe ni mtu wa maana sana, manake wewe ni mtu ambaye uliangalia demu wa Facebook hivi ukaona kwamba inafaa uinue brand yake. Hakika kila mtu anaona. Oga Obinna, umebadilisha maisha ya demu wa Facebook, umeinua brandi ya demu wa Facebook, umeheshimisha familia ya demu wa Facebook, umeitoa chini ukaiweka level fulani. Nataka kuambia kwamba Oga Obinna umefanya jambo la maana sana. That's why nimechukua huu muda kwa niaba ya demu wa Facebook. Sisi kama mashemeji wako tunasema asante sana. Sijui kama yeye amekuambia asante, but sisi tunaona kwamba hakika kuna mahali umemtoa ukamweka level fulani, lakini kuna kitu moja umesahau ndugu yangu. Ile kitu ambacho umesahau ni kwamba tunataka you be a man, be a man my friend. Patia huyu mwanamke mimba, mpe mimba bwana, mpatie mimba bwana, hiyo tu ndio umekosea. Ah, ya. So jamaa mwingine wa pili ambaye nataka ku comment ni huyu jamaa ambaye anaitwa Director Trevor. Na by the way, naomba kwamba najua kuna marafiki hao watu ambao unataja hapa. Tafadhali share hii video mpaka ifikia watu ambao nimetaja. Director Trevor, wewe ni mtu wa maana sana na Mungu akubariki. Uliinua brandi ya huyu jamaa ambaye anaitwa Gen Z Goliath. Wewe ndiye ambaye umefanya mpaka Gen Z Goliath akakuja kujulikana. Hakuwa anajulikana in fact, but wewe umemsaidia akafika level fulani. In fact nakumbuka ile interview ulimfanyisha ya kwanza ndio ilifanya akakuja akajulikana. So kwa niaba ya huyu tallest man manze, tunasema asante sana. Nimeona hata jana amekuwa kwa nadhani amekuwa video vixen wa Mbosso. Kuna video moja ambayo Mbosso anataka kuachilia, sijui kama ashai iachilia, but nimeona jana kwenye mtandao pale wakiwa na Steve Simple Boy. Maze, Director Trevor, endelea na huo moyo. Oga Obinna, thank you so much kwa niaba ya demu wa Facebook.
Wadau, hii video iliweza kupokelewa with mixed reactions na team Baby Baby ambao walikuwa na haya ya kusema. D alicomment na kusema, "Walai Mungu aweze kumpa uzima wa milele." Omototo naye akasema, "We si fan Obinna, uliona interview ya jana, alisema it doesn't work under people's pressure." Kuna huyu anaitwa Liamol Kerez akasema, "Akimpea mimba ndo nini ifanyike? Mnabo wape peace of mind." Cool Baby naye akasema, "Obinna alisema it doesn't work under people's pressure." Betty naye akasema, "Mimba kwa mwanamke ambaye hajajipanga, hata ucheze dog style ni bure tu, we cheza tu vile unataka, lakini uamuzi ni wake." Vivian Auma akasema, "Amen, amen, go thanks." Kenya Girl akasema, "Like and follow, lakini hapo kwa mimba wapee muda, kila kitu hukuwa na mpangilio wake." Another one who goes by the name Sesina, "We mzee, wacha kupangia Oga Obinna maisha yake, staki kushautiwa." Wa mwisho Jane Rose akasema, "Eti mimba sasa unaonekana uko na uchokozi." Guys, ukiangalia vyema kabisa kuna wale ambao hawakuweza kukubaliana na huyu kaka shughuli ya Oga Obinna kuweza kumpa mimba demu wa Facebook, na wale ambao waliweza kukubaliana naye waliweza kumwishia Oga Obinna kuwa na maisha marefu na kuwa na blessed life kwa kusaidia wale ambao hawajakuwa wakijiweza kama demu wa Facebook. Guys, that's all for today, and if you're new to this channel, kindly subscribe for more updates.